Chebunet, mhadhiri na pia mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, pamoja na Brian Mutie, tukiweza kuzungumza nao masuala mbalimbali. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu kwamba je, kuna haja ya mazungumzo kabla Brian uingie studioni. Kuna haja ya mazungumzo kwenye mzozo huu wa kisiasa ambao unaendelea.
Ipo haja, manake nishasema kwenye hiki kiti babu kwamba hiyo ndio njia tu ya kipekee ambayo inaweza tupatia suluhu kama taifa kutokana na ile zogo ambalo tulijipata ndani, kutokana na kukosekana kwa sheria ama kuwepo kwa sheria ambayo ni hafifu kutatua hili swala. Kwa hivyo nikasema kwamba njia mwafaka ya kujitoa kwenye hili zogo ni watu waketi pamoja kwa misingi ya kisiasa, waweke fikira zao kwenye meza moja, ndipo tuweze kupata suluhu. Manake ukiangalia sheria zilizoko utapata kwamba hazitupatii suluhu, na hata ukiangalia vipengee vyote vilivyopo kwenye katiba ndani zaonyesha kwamba kuna tatizo kidogo, na ndiposa nikasema kwamba ikiwa viongozi, wadau wote wataweza kujumuishwa kwa meza moja ya mazungumzo, basi kwenye katiba yetu katika kipengee cha 159 kinatupa nafasi ya kuketi kwa pamoja na kutatua tatizo kama hilo pasipo kwenda kwa ule mlengo wa koti ama mahakama. Kwa hivyo nikasema kwamba wengi watasema wana Jubilee walishinda kihalali, lakini utapata kwamba hata kama Rais Kenyatta ataapishwa kama rais, atakuwa na kibarua kigumu sana hasa kuliongoza ili taifa, ukiangalia kwamba ni kama nchi yetu ama taifa letu ni kama limepasukia katikati. Kwa hivyo yeye mwenyewe katika ile busara yake ajua vizuri kwamba kutakuwa na lile tatizo. Kwa hivyo kuwajumuisha wale ambao wana lalawama zao za kisiasa itakuwa ni jambo nzuri ikiwa wale maadvisor wake watamketisha chini na kumwambia, angalia hapa, umepata serikali ndio kwa mujibu wa sheria zote zilizopo, ulichaguliwa kwa njia ambayo katiba yasema ni sawa, lakini ukapata kwamba kuna yule mpinzani wako ambaye alisusia uchaguzi, basi itakuwa vipi ikiwa utaongoza taifa ambalo laonekana kwamba limepasukia katikati? Njia mwafaka ni kuwaleta pamoja wadau wote na wakareketwa pamoja na kutafuta suluhu la kisiasa ambalo litaweza kuwajumuisha wote kwa meza moja.
Kuna baadhi ya watu ambao wanapinga masuala haya mazungumzo, kwa sababu inamaanisha kwamba tutarudi pale pale kwenye serikali ya nusu mkate. Wanasema kwamba kufanya mazungumzo kutaua kule kuwepo kwa upinzani, na wanataka serikali ikiwepo lazima kuwe na upinzani ambao unaweza kuangalia makosa yanayofanywa na serikali. Na kuna baadhi ya watu wanasema, wanaozungumza kuhusu masuala hayo, ni yapi labda hisia zako?
Babu, hakuna mtu yeyote ambaye hataki mazungumzo, lakini hapo awali nilisema kuwa ni vizuri kwanza sheria ifuatwe ndio mazungumzo yafuatwe baadaye. Ukiona hapo mwanzoni pale yule ambaye alikuwa waziri mkuu alikuwa na nafasi mwafaka kubadilisha sheria siku ile ambayo sheria ilikuwa ikitengenezwa, katiba ilikuwa ikitengenezwa. Kwa hivyo utakuta kwamba walipuuza kuleta yale marekebisho ambayo walihitaji, kwa sababu walifikiria kwamba baadaye yeye mwenyewe angekuwa mdosi. Kwa hivyo tulikosa ile nafasi, lakini
Kwa hiyo haya mazungumzo yanashinikizwa na upinzani ni kwamba walidhania kwamba labda wangeweza kuwa wao kwenye utawala sasa.
kwa hivyo yeah.
Na hata wao nadhani kama wangekuwa kwenye utawala, je, wangekubali mazungumzo?
Unajua babu, Kenya ni demokrasia na katika kila demokrasia kuna mashindano. Kuna yule ambaye anashinda na yule ambaye anashindwa. Kwa hivyo mazungumzo yanaweza kuwa baadaye, mazungumzo maybe mazungumzo ya kuongeza mapato katika kaunti, mazungumzo ya kuleta amani.
Tunazungumza masuala ya utawala.
Hakuna mtu anazuia mazungumzo yoyote lakini kwanza kabisa ni
Kumbuka,
Sio masuala ya mazungumzo ya kuunda serikali.
sidhani labda hapa tutakosea kidogo ikiwa tutafuata njia hiyo kaka ambayo anataka kufuata.
yeah.
Maanake Rais tuseme Uhuru Kenyatta anapoketi chini akitazama hiki kipindi, wajua vizuri kwa sheria zote na kanuni zote alichaguliwa kulingana na vile katiba yasema katika kipengee cha 140 kwamba uchaguzi urudiwe katika siku zile 60 na hiyo ikafanyika. Lakini yeye mwenyewe yuajua kwamba kuna malalamishi ndani ya huo uongozi wake. Kwa hivyo yeye anajua vizuri sheria ndio huenda ikampa kipaumbele, lakini bado kuna dosari katika uongozi ambao atakaouendeleza katika taifa letu. Kwa hivyo yeye mwenyewe yajua Haitakuwa jambo nzuri kulisukuma hili gurudumu la uongozi akiwa pale anakumbana na ule upinzani mkubwa sana ambao tayari tushaona tayari ameanza kukumbana nao. Kwa hivyo jambo la muhimu, ama akitumia busara yake na wale viongozi wengine ambao wampa uwasaha, ni kwamba kunayo nafasi katika katiba ya kuwajumuisha wale walalamishi. Na hata ukienda kwa vita babu, unaangalianga ule huwa unaangalia yule ambaye ana mdomo mwingi sana, ama yule anaweza kukuletea tatizo kubwa sana katika ule uongozi wako. Kwa hivyo ukamtafuta, ukamleta kwa karibu, mkaketi chini, hakuna tatizo lolote, kwa sababu katiba yenyewe yasema hivyo katika kipengele cha 159. Kwa hivyo hata rais akiwa na unyosha huu mkono kuwakaribisha hao viongozi ambao wanampinga, ni kwamba pia hatakuwa pia anatumia katiba, lakini pia ikiwa atajipiga kifua,
Huoni kwamba swali langu ni kwamba huoni kwamba kwa kufanya hivyo atakuwa ameua upande wa upinzani?
na ndipo
Na upinzani ni muhimu katika demokrasia kama alivyosema Philip.
nikasema kutoka mwanzoni kwamba katiba tulio nayo sasa inayo dosari ambayo ule upinzani ambao tunataka kuuona haupo, hauko kwa ukakamavu. Maanake ukiangalia ile system tunao ni presidential system ambayo yule mtu tunaweza sema ni kiongozi wa upinzani pale kwenye bunge ni Bandi ambaye ndio kiongozi walio wachache. Kwa hivyo kawaida ukiangalia system ambayo ni presidential, aina yule official opposition leader ambaye ana mamlaka ya kuhudumu na kuiweka serikali iliyoko,
Lakini ndio pale pale tunarudi tena nyuma kwamba kwenye presidential system ambayo tunatumia ni kwamba mshindi anachukua kila kitu.
achukua kila kitu chote. Yule aliyokuja namba 2 akiwa na mamilioni yake 6 tuseme kwa mfano, hana nafasi yoyote ya kutumikia ile serikali.
Na
Kwa hivyo tukasema, na nikaunga mkono hii kauli ya wale viongozi wa makanisa kina Karanja, wao sema kwamba ni vema pia tuangalie kama tunaweza expand ile executive, tuweze kuwajumuisha, maanake pia wanao nafasi ya kuchangia taifa letu la Kenya. Na bado hatujatoa mamlaka kwenye rais, maanake Uhuru Kenyatta kwa katiba iliyoko anayo mamlaka ambayo anayotumia kutumikia nchi yetu, lakini pia ajue kwamba ikiwa ataweza kuendelea kama kiongozi, upinzani utamgandamiza, utaweza kumfanya hasije akatekeleza yale majukumu yake na mawazo ambayo alionayo mazuri ya kuifanyisha Kenya iwe taifa ambalo limejisimamia, imejizatiti kiuchumi. Basi ni njia gani atakayotumia kuwaleta pamoja? Si njia ya kuonyesha kwamba ana udhaifu fulani wa uongozi, ni njia ya kuonyesha anaipenda taifa yetu.
Babu, unajua kwa sasa jambo ambalo ule mrengo wa fujo, huu mrengo ambao una fujo sana. Ya kwanza ni kwamba waache fujo, waache kukonganisha watu, alafu baadaye tutaona hiyo mazungumzo inaweza kuwa, lakini kwanza ile ukaidi, ile fujo ambao wanaanzisha katika taifa waweke kando.
inaweza tokea.
Jambo ambalo labda ingetendeka ni kuwa ile nafasi, na nadhani tulisema mahali hapa, ile nafasi ambaye Mbadi yule kiongozi wa chache, hiyo nafasi ingefanywa iwe chombo ambacho mtu kama Waziri Raila ambaye ana kura milioni 6.2, utakuta kwamba gavana ana kura chache lakini ana mamlaka.
Kiongozi walio wachache, Raila anaweza
Lakini sasa unakuta mtu wa kura milioni 6 anaenda nyumbani bure. Lakini inabidi sasa Raila mwenyewe aseme ya kwamba nimeacha fujo, kwanza Kenya, Kenya ni kubwa kushinda mimi, na aende aongee na rais. Kwa hivyo jambo lingine ni aongeleshe wafuasi wake, waambie wafuasi waache fujo, ndipo yeah.
Wamesema haya maandamano yao yatakuwa maandamano ya amani, na wamesema kwamba wanafanyia training viongozi ambao watakuwa wakiongoza maandamano haya kuhakikisha kwamba ni maandamano ya amani. Na je, kwa mfano endapo Rais Uhuru atapuuzilia mbali malalamiko hayo ya upinzani na kuendelea kuunda serikali, unafikiri nini kitafanyika?
Babu, niseme kwamba njia wananasa wanayoitumia ikiwa ni njia za kuandamana ambazo zipo kwenye katiba yetu, lakini sio njia peke yake ambazo wanaweza zitumia kutatua ili zogo ama ule utata ulioko pale. Wanaweza pia kutumia mbinu nzuri. Ningefurahia sana ule Magaya ambaye ni CEO kwenye NASA angekuwa akisema kwamba kwenye runinga kwamba wamewaweka kipaumbele ama wamewatrain watu ambao wataweza kuliendeleza ili jambo La mazungumzo mbele, lakini ikiwa anaweza anawatrain ama kuwafunza wale ambao watakaweza kuwa kwenye mstari wa mbele wa maandamano, basi itakuwa ni picha ambayo si nzuri ama taswira ukipenda. Manake sasa hii ni kama kuonyesha kwamba bado safari ya mapambano ndio njia moja ya kutatua hili zogo, lakini yuasahau kwamba kunao nafasi nyingi sana ambazo yeye mwenyewe na wafuasi wao wananasa ambazo hawajazitumia, ambazo mojawapo ni kuweka hasira zao chini kwanza na kuona ni njia gani ambazo wanaweza kuwafikia wale wengine, na kwa njia ambayo kwa kimombo tunasema ni structured, waketi chini waseme haya ndiyo matatizo tulionayo na nyinyi mnayo haya, itakuwaje tupate suluhu kwenye hili zogo? Hilo ndio njia pekee yake ambalo linaweza kufanya Kenya yetu iende mbele pasipo na kuumiza uchumi wetu. Manake wakiwa wasema waenda kuandamana bila kwa amani, mimi nitakuhakikishia kwamba hakuna maandamano utaona ya amani. Manake pale utaona watu wabeba mawe, wengine wataharibu mali ya wengine, na pale watakapofanya hivyo basi utaona vitoa machozi zikitembea, Boinnet na vijana wake wako pale kwa barabara kuangalia kwamba mambo yako shwari, na hiyo itakuwa ni vurugu kabisa.
Philip, tukimalizia kabisa sasa.
Babu, utakuta kwamba Wakenya hawaelewi maandamano ni nini. Ukiona watu wa NASA ama wanajiita NRM, ukiona uharibifu ambao wamefanya kule Kericho kwa magari, ukiona vita vucho ambao walimletea mwandishi wa habari Kashuri na yule wa NTV, hawaelewi maandamano ni nini. Wakenya wanahitaji wafunzwe jinsi ya kufanya maandamano. Kwa hivyo kwa sasa hawaelewi njia ambayo maandamano na sehemu ya kufanya maandamano
Tunajua kwamba maandamano sisi kwetu ni
Ni fujo tu.
ni fujo na hasira.
lazima ukafanye fujo.
Na pengine pia nilizungumzia ile swala la migomo ambayo wamesema kuna baadhi ya bidhaa ambazo taifa linafaa ama wafuasi wao wanafaa
Kwa hivyo yeah.
Wanafaa kususia
kuyasusia majengo fulani ambayo yana nebo fulani. Mimi niseme kwamba taifa letu la Kenya halijafikia hicho kiwango cha demokrasia kuona kwamba wazasusia bidhaa fulani na bado uweze kujikimu. Kwa mfano nitakupa uzalishaji wa chakula tunachokikula kwengi hapa wa Kenya wa Nairobi wengi tutatoa kule Mlima Kenya. Sukuma sijui wananasa wasema watu wafuasi wao wasije wakakula sukuma, manake nyingi zatoka kule. Tukiangalia pia bidhaa nyingi kama maziwa, tuangalia wanaozi biashara hizo zote zasimamiwa na wengi ambao ni wanajubilee.
maziwa.
Na ukiangalia pia katika masuala ya upangaji wa nyumba babu, nahofia kusema kwamba ukiangalia idadi ya manyumba mengi sijui ni ya kina nani, lakini mimi nitakwambia kwamba na wanajubilee
Kwa hiyo ili kususia bidhaa za baadhi ya kampuni ni kwamba ni swala ambalo haliwezi kukatele.
Hiyo
litakuwa vigumu sana kulitimiza hilo.
haiwezi kutendeka. Sana sana hapa Kenya utakuta kwamba wale ambao ni wapangaji vile ndugu yangu amesema, wapangaji na kazi ambazo hao watu wanafanya, wale ambao wanafanya maandamano ni kazi ambazo ni za kibarua.
Naam.
Kwa hivyo ukimwambia mtu kama huyo ambaye anatafuta chakula ili aende kwa mgomo, utakuta kwamba utaangusha taifa.
Anywe chai rangi ya?
Tumeona taarifa kutoka kwa Martin Munene hapa huko Nyeri kwamba kina mama watu wanapewa bonasi sasa wale wakulima wa kahawa na majani chai, ambapo hii chai inatoka eneo hilo la Mlima Kenya.
Wazee wamewekwa kando. Wazee wamewekwa kando kwa sababu wanaenda kunywa pombe. Kwa hivyo wamama sasa wameendelea kuendeleza familia.
Sasa kwa hiyo pia kusema kususia baadhi ya bidhaa za baadhi ya kampuni. Kwa hiyo wakiamua kususia bidhaa za chai ndio itakuwa utakunywa nini?
Basi itakuwa hivyo, tutakunywa nini?
Kiwango cha Kenya haijafikia kiwango hicho.
Naarifiwa kwamba muda wetu ndio umekamilika hapa studioni. Asante sana Philip Chebunet pamoja na Brian Mutie kwa kuweza kuja kufanikisha Citizen Extra kwa siku hii ya leo. Kwa muda wote huo mtazamaji, mlikuwa na mie wenu Swaleh. Kwa heri.